Nyinyi mnasema wakabila waende wasiende? Tunataka amani katika Kenya, sio? Tunataka wale watu wanasema mlembe. Tunataka uongozi ikuje kwa Waluhya baada ya William Ruto. Wangapi wanasema hiyo uongozi ikuje hapa? Mimi nasema tuungane, unganisha Wakenya chini ya Ukenya. Sisi tunataka kusimama pale. Wacha watu ya Ikolomani wamjibu. Ati ananiuliza mimi kama Mluhya atakuwa rais 2032. Nyinyi mnasema Mluhya awe rais ama asiwe rais? Shetani ashindwe ama asishindwe? Yule mkabila yeye mwenyewe hatasimama hata kwa hii pesa wamepeana bunge, Ichung'wah amepeana. Hawezi chaguliwa kama elder. Huyo mtu ni mtangazaji, aende ama asiende? Ikolomani mmesema uongozi ije magharibi. Hebu weka mkono huyo mkabila angalie. Hebu nione mkono ya two term, two term, two term. Mnataka kusikia viongozi wa hapa? Ile maneno nataka kuwauliza na nataka tuelewane. Wale wa kabila wanazunguka Kenya na ukabila, ati wanakuja kuzunguka hapa. Nyinyi mnasema nyinyi ni Wakenya ama wakabila? Nyinyi mtatembea na Wakenya asubuhi na mapema, mtashikilia Mwale na Mwale aendelee, ashikilie William Ruto. Hebu niangalie mkono ya Mwale, niangalie mkono ya Mwale, mkono ya Mwale, mkono ya Mwale.
Watu ya kutoka sehemu hii, kutoka Bungoma mpaka Vihiga, kutoka Vihiga mpaka Trans Nzoia, tumesema William Ruto ni two term. Butere mnasemaje? William Ruto, nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Enyewe mmanyile vile mmeona bajeti imesoma siku ya jana, kwa mara ya kwanza hapa Kenya, Mjaluo wa kwanza kukuwa Minister of Finance ni John Mbadi. Ameunda ile bajeti, kila pembe ya Kenya wamefurahi. Kutakuwa na wale walimu wetu ambao watapandishwa cheo, kutakuwa na village elders ambao hawajapata pesa tangu uhuru uanze. Hiyo ndiyo inafanya sisi watu ya kutoka sehemu hii tutarudisha William Ruto, tumpatie two term aendelee kuongoza nchi yetu hii ya Kenya.
Riswa. Hakuna choo ametujengea hapa Western. Yeye nasikia anazunguka zunguka hapa ati anataka kuwa rais, na mtu hapendi watu. Tutachukua huyo? Kenya ni moja, na tutaki mtu agawanya wa Kenya. Tunataka tuunganike, tukue kitu kimoja. Ukabila haku. Wamama mnahakikisha mimi
Kutoka Rironi sasa itakuwa dual way. Inakimbia, kila gari inakuja pande yake, ile ingine inakuja pande ingine. Hawa watu wengine wakiona hivyo wanaona wivu, roho inawatunga. Nawaambia washindwe. Na wakikuja kila mtu abebe msalaba wake. Kila mtu akuja atuambie marais walikuwepo walifanya nini. Ruto ametufanyia soko vile Mheshimiwa Tindi anasema. Ametujengea, nasikia vijana hapa mnasema KMTC vile mnasema. Ruto ametupangia hapa na hapa Kakamega kunaenda mzuri. Lakini wao walikuwepo kwa hii miaka yote walitufanyia nini? Kama ni Kalonzo alikuwa vice president.
William Ruto ameteremsha bei ya mbolea. Yule mama wa Ikolomani ambaye hawezi kununua mbolea shilingi 7,500, haki ya Mungu leo ananunua mbolea shilingi 2,500. William Ruto aliangalia wazazi wetu wanateseka na mambo ya walimu ya BOM. Ndani ya miaka 3 mtoto wa kutoka Sugoi yule ambaye walimdharau ameajiri walimu 100,000 wanafanya JSS shuleni kwetu. Sisi watu wa Ikolomani, mimi nataka niseme intoke. Sisi wa Pwani husema mgala auliwe lakini haki yake apewe. Jamani, haki ya William Ruto apewe jamani. Jamani, watu wa Ikolomani, patieni William Ruto haki yake. Na haki ya William Ruto ni two term. Siku inakuja ni tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2027. William Ruto atakuja na masoko. William Ruto atakuja na barabara ya dual, atakuja na SGR, atakuja na wale walimu waliandika, atakuja na mbolea. Wale wengine wanakuja na ukabila, wanakuja na vitisho, wanatuletea mambo ya shares. Na ndio maana sisi tunasema Tutasimama na William Samoei Ruto. Watu wa Ikolomani mnasemaje?
Sasa maendeleo ndio tunataka ama maandamano? Kuna watu ambao hawajawahi penda Waluhya, wanataka tubaki masikini. Wakisikia maendeleo inaletwa inawawasha. Sisi tutakumbatia yule ambaye anatuletea maendeleo, na kutoka tupate uhuru, yule mtu ambaye amelimbikiza analeta maendeleo fwa fwa ni Rais Ruto. Kwa hivyo yule mwenye anakupenda na wewe unapendana naye. Kwa kimaendeleo mimi nimepatia Rais Ruto tik. Ninasema kwamba nashukuru Baba Rais, baba wetu Raila aliyekutana kwanza wakaanza mazungumzo na Ruto. Waendelee na mazungumzo ama wawache? Dr. Oburu Oginga na wale vigogo magwiji wa siasa katika chama cha ODM wataanza kuzungumza vyema ili Kenya yetu hii, watu ambao walikuwa wamedharauliwa, watu ambao walikuwa kando kimaendeleo, pia waweze kuvuna.
Nini alisahau anataka kurudi kufanya? Kwa sababu sasa mnamsikia anasema maneno mingi, na mimi nilimwambia, kwa sababu mimi Uhuru alinipata bunge akaniacha huko, tukawa cabinet na yeye, na nimemwambia abebe heshima ya rais mstaafu vile Moi alifanya. Moi alikuwa anaogopewa na watu, lakini alipotoka kwa urais hamkuona Moi akichochea mtu mpaka alipokufa tukamzika kama shujaa. Kibaki alitoka, mlisikia Kibaki akichochea watu? Kwa sababu kati ya watu milioni 50 wewe Uhuru ulipewa nafasi ya kipekee na wananchi wa hao wa Kenya, ukawa rais wetu. Hiyo heshima lazima uibebe mpaka siku ile utakufa. Lakini sasa ukaanza kujibishana na vijana, unaanza kukimbizana na vijana, unaanza kujikosea heshima, kwa sababu Kenya sasa ikiwa na shida, ule mtu tunataka tukimbilie akuje atuamulie ni rais mstaafu. Na kama we rais mstaafu tayari umeonyesha you are the most biased man in Kenya, nani atakukimbilia? Hakuna.
Hapa mkoa wa Magharibi soko zinajengwa. Hapa mkoa wa Magharibi tuko na affordable housing. Hapa mkoa wa Magharibi tunaona lami. Serikali ya William Ruto ambaye sisi tuko hapa ndani imetoa shilingi over 80 billion Kenya shillings kuhakikisha kwamba Western Region inaenda mbele. Yeye anatosha ama hatoshi? Na sisi kama wana Western, nataka mnielewe vizuri. Sisi tunawinda, na wewe ukienda kuwinda swara, tunawinda swara hivi sasa. Ukiwinda swara alafu squirrel tokee pale, utawachana na swara kweli? Swara ambayo tunawinda ni kiti ya urais in 2032 na mwaka wa 2027, kwa sababu William Ruto ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya, yeye ameonyesha ya kwamba wana Western, yeye ako karibu na wana Western. Tumeona mambo ya maendeleo, na mimi nataka kuambia watu wa Butere na watu wa Kakamega kwa ujumla ya kwamba mwaka wa 2027 mimi nataka tuone wana Western tukiregister over 4 million voters. Inawezekana ama haiwezekani? Hapa Kakamega, ili tuhakikishe William Ruto ni two term, lazima tufikishe watu milioni 1.5.
Nyinyi ndio mnaongea mambo ya Uhuru Kenyatta hapa. Huyo sisi tulisonga na tukasahau. Hao wako wanajiita disunited opposition. Ati sasa wamepangana, ati mwalimu wao, project manager wao wa kuwapanga ni Uhuru Kenyatta. I want to tell you, my dear brothers, if you want to be in government, if you want to be an alternative government, have your own policy proposals to sell to the people of Kenya. But if you will depend on Uhuru Kenyatta to organize you, Uhuru Kenyatta could not organize himself. He could not even campaign for himself. He depended on William Ruto to campaign for him. Uhuru Kenyatta could not run a government for 10 years. He left this country in squalor. He left our economy in the doldrums.
It has taken William Ruto 3.5 years to put our economy back on track from where Uhuru Kenyatta left it.